Hii ni Press TV nikiripoti kutokea huku Kwembe, Mbezi, Dar es Salaam. Tumekuja kukutana na Mama Nuriaty, mama ambaye anaishi katika mazingira magumu, yupo na mtoto wake ambaye ana ulemavu na hawezi kufanya kitu chochote. Anahitaji msaada wa watu wengi sana kuweza kumsaidia kuweza kuondokana na changamoto hizo. Naitwa Ramadhan Tembo, tafika mpaka kwake kuzungumza naye. Yapi yanayomsibu na historia yake? Nini kilipelekea mume wake akaondoka na kumwacha na mtoto?
Naitwa Fatuma Nawe Amani, naishi mimi peke yangu na mwanangu. Mazingira hivyo hivyo ya shida shida, siku zinaenda.
Ilikuwaje mpaka ukafikia hatua hii? Una mtoto, baba wa mtoto yuko wapi?
Baba mtoto amekimbia sasa, huu ni mwaka wa 3 niko naye namlea peke yangu, sijui aliko, kwa hiyo nahangaika tu peke yangu toka nimemzaa mtoto. Baba mtoto akawa amekimbia baada ya mtoto kuwa na matatizo kama haya. 2019 mtoto alizidiwa sana, nikaanza kumpeleka hospitali. Toka nilipompeleka hospitali, kutoka hospitali akaa kama yani ni mtoto anayekuwa na degedege, anaanguka, anafanyaje. Toka hapo baba akaa yani aliondoka kama tu kaondoka, kumbe hakuaga, ndo akawa ameondoka moja kwa moja. Nilivyoanza kumpigia simu akaa apokei, anazima simu, mpaka leo hii sina mawasiliano naye yoyote. Ndo nikawa nasaidiwa na baadhi ya ndugu zangu nilionao karibu na majirani. Sasa mpaka leo maisha yamefikia yamekuwa magumu, nakosa mpaka muda mwingine msaada. Na sifahamu yeye alipo.
Vipi ndugu zake, labda ushawahi kuwasiliana nao, unajua labda wako wapi?
Niliwasiliana nao lakini hawana msaada kabisa na mimi.
Kwa kipindi chote hiki ambacho unaishi hapa, hii nyumba unakaa ni ya nani na nani ambaye anakupa msaada kwa hivi sasa? Nini hasa ambacho unakitegemea?
Yaani hapa napoishi nimepanga. Toka nimepanga huu ni mwezi kama wa 4 nimehamia hapa. Nilikuwa nafanya kazi ya biashara, nauza karanga, nauza mandazi, napata riziki, nakula, nalipa kodi. Lakini kwa sasa hivi sasa siwezi tena, kwa sababu nikizunguka sana na mtoto anaumwa, anakuwa na homa kali, ile hela yote unaopata unamtibia mtoto. Kwa hiyo sina msaada mwingine sasa hivi hapa. Yaani alivyoondoka kwa mara ya kwanza nilianza kumtafuta, nilienda kwa dada yake, alikuwa anaishi pale Maramba msikitini. Nikaenda nikamuelezea, akampigia simu, akawa amepokea, akamwambia wiki ijayo anarudi. Lakini ikawa sio. Mpaka leo hata dada yake mawasiliano hana, namba yake ya simu hana, ikabidi niende Morogoro kwao. Kwao mama yake alinijibu majibu sikuyapenda. Akaniambia kama maisha yamekuwa magumu, mnyonge mtoto au mpe sumu afya, lakini sisi hatuna msaada wote na wewe. Ndio alichonijibu hicho. Kwa hiyo toka hapo sijaamua tena kumfuatilia mtu, naishi tu mimi kama mimi basi. Yaani hapa napoishi nimepanga. Toka nimepanga huu ni mwezi kama wa 4 nimehamia hapa. Nilikuwa nafanya kazi ya biashara, nauza karanga, nauza mandazi, napata riziki, nakula, nalipa kodi. Lakini kwa sasa hivi sasa siwezi tena, kwa sababu nikizunguka sana na mtoto anaumwa, anakuwa na homa kali, ile hela yote unaopata unamtibia mtoto. Sina ndugu, mamangu mdogo kafariki, alikuwa ananipa support na shangazi yangu, sina ndugu mwingine.
Nyumba hii hapo unaishi labda katika mazingira gani? Unalipa kodi kwa mwezi shilingi ngapi?
Kwa mwezi 20,000 nalipa miezi 4.
Sasa ushalipa kodi au labda imebaki miezi mingapi?
Mpaka tarehe 15 kodi inaisha ya miezi 4 ndo lipia. Yaani matarajio yangu kwa sasa nahitaji tu nipate msaada, nifanye biashara inaweza kukaa na mtoto hapa karibu, nipate na msaada wa kulipia kodi ya nyumba kwa mfano kwa miezi 6 au mwaka, ili nizidi kuendelea mengine madogo madogo mimi mwenyewe mbele zaidi. Lakini kwa baba wa mtoto sina mawasiliano yoyote yale kwa kweli. Naweza nikatoa namba yangu ya simu kwa mawasiliano zaidi, mtu akihitaji kunisaidia zaidi anaweza akanipata kwenye simu 0673 15 55 60.